Vijana na watu maskini. Mabadiliko, changes is for youth and the proletariat. Mabadiliko ni kwa ajili ya vijana na watu maskini. Mo Dewji hahitaji mabadiliko, Azam hahitaji mabadiliko, Samia hahitaji mabadiliko. Wewe unahitaji mabadiliko ili upate nyumba sehemu ya kulala. Wewe unahitaji mabadiliko ili uendeshe gari. Mo Dewji hahitaji hivyo vitu. Yuko kwenye comfort zone. Wewe unahitaji mabadiliko ili ukimleta mtoto duniani hapa hawezi kupata matibabu. Inawezekanaje leo afisa elimu wa wilaya anapewa pesa na serikali? Samia anawaambia nimeboresha huduma ya afya na mama hatukudai, mabango nchini kila kona, Samia, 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 hatukudai. Alafu hiyo huduma ya afya aliyoboresha, yeye akiugua hataki kutibiwa hapo, yeye hapendi vitu bora, si ndio? Kwa nini yeye akiugua aende nje ya nchi wakati ameboresha? Hivi mnanielewa nyinyi? Haya mambo ndio maana wanashambulia chama chetu ili msiyasikie, kwa sababu ukikaa na utando kwenye kichwa chako watakutumia wanapotaka. Ndio maana wanamshambulia Lissu kwa sababu anatoa elimu. Ndio maana wamemweka ndani. Ndio maana unasikia wamefuta ruzuku ya chama chetu. Sio kwa sababu tunakosa, ni kwa sababu tumesema ili tubadilishe nchi hii, dhahabu yetu itumike kwa ajili yetu, sio wa China. Fikiria hivi, fikiria hivi watu wa Itinga. Mwalimu Nyerere alijenga uwanja wa ndege wa Kia, ameuacha. Mtalii akitua pale analipa dola 55, akiwa anaondoka dola 55, 300,000 kwa kichwa kimoja kinaotua na kuondoka. Sisi tuko milioni 63. Mwalimu aliacha uwanja upo unafanya kazi. Leo wameukabidhi kwa serikali ya Omani uendeshe, kwamba sisi hatuwezi kusimamia uwanja wa ndege. Bandari, sisi tunazungukwa na nchi 6 landlocked. Hawa watu hao, pamoja na kwamba system inawatumia vibaya, lakini hawa watu wasipokuwepo hata dakika moja tutatoana macho. It's a noble job. Wanaita ni kazi ya utume. It's a noble profession. Mtu ambaye amekula kiapo kufa ili wewe uwe salama. Ndio maana risasi ikipigwa hapa, sisi tutakimbia kwenda huku, yeye atakimbia kuifuata risasi ili wewe uwe salama. Kabunge kanalipwa milioni 18. Juzi Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi badala wajadili kuhusu maisha yao, hata uniform unaona huyu kijani iliyokauka, huyu zaidi, na ni uniform zinapaswa kufanana. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi badala ya kujadili kuhusu maisha ya askari, insurance zao, nyumba zao, mishahara yao, kabunge kajinga wanajadili. Wizara ya Mambo ya Ndani inageuzwa, eti waziri wenu wanajadili mama na tukana, badala wajadili maisha yako. Wewe unalala nje kuwalinda, mvua ikinyesha yako, kila tatizo lako. Wanajadili kuhusu mama anatukana, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Wakati yeye insurance akipiga chafya Uingereza, badala wajadili hata wakupe insurance basi, hata ukipigwa risasi na askari na jambazi, walau watu uende Aga Khan, usiende General Hospital, walau Aga Khan wao Ulaya. Mimi nimefanya kazi miaka 5 hapa, Kinua mgongo milioni 272. Wewe utafanya kazi miaka 20 na ngapi, na kuna miaka 6 wanakudhulumu, hiyo hawaihesabu. Alafu atakulipa milioni 30. Alikuwepo Mroto, amekuwa mweusi pale na tutukana kupiga chakae. Sasa hivi amestaafu, anahangaika na mageti kwa Wachina. Yule mkono hivi kwenye Wachina. CCM wanatesa kila mtu. Wanatesa walimu, wanatesa watumishi, wao kwa kikundi ka watu wachache ndio wanafaidi nchi. Wote tunapaswa kuungana. Hata askari no reform inawahusu, ila usijibu. We kimya kimya, hata peoples we piga kimya kimya. Peoples kimya kimya, uongo kweli? Sema peoples kunje kwa ndani, kwa sababu wewe umepigika. Tuiondoe haya madude yanayowatumikisha kwa ujira.
Tutatoa Rwanda, tutawatumia nyie, lakini sisi tutakupa kazi kwa uwezo, sio kwa kujipendekeza. Meritocracy. Ukiwa na unafanya kazi vizuri, unajiheshimu, umesoma vizuri, tutakupa kazi, sio kujipendekeza eti nimepiga wapinzani, haya umekuwa OCD. Hiyo hakuna. Tutakupa kazi based on merit. Hatutatafuta askari kutoka Rwanda, ila tutaongezeni mishahara. Inakuwaje hawa watu wanaolala nje kutulinda, mbunge analipwa milioni 400, wewe unalipwa milioni 25, umefanya kazi miaka 30, wengine wanajinyonga. Alafu eti askari magereza anapiga mtu wa Chadema risasi kwenye uchaguzi wa kitongoji, alafu wanasema tuende kwenye uchaguzi mwingine. Vile vile kama waliua mtu kwenye kitongoji hapo Manyoni, kwenye udiwani na ubunge watatufanyaje mzee wangu? Sema tu mwenyewe. Kwenye urais wa Samia watatufanyaje? Watatunyonga, watatupiga silaha za kemikali. Kitongoji wameua mtu, kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji wameua mtu wa Chadema. Au unasema uongo? Hamyajui hayo? Ubunge watafanyaje? Ndio maana tumesema no reforms, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Haiwezekani mechi ya Simba na Yanga alafu refari awe Haji Manara. Inawezekana hiyo? Mtu atachezewa faulu katikati ya uwanja, Haji atasema ni penalty. Au eti mzee wa Yanga, mechi yenu Yanga na Simba, naweza kukubali Ahmed Ally awe mshika kibendera? Ndio tunachotaka. Tumekosea nini? Kwa nini tunawindwa tuuawe? Tunataka kura ya mwananchi ndio iwe na sauti. Hata Chadema ikiingia madarakani ikisema uongo, baada ya miaka 5 wana uwezo wa kuwapiga chini na kuweka watu wengine ili nchi hii iende mbele. Ndicho tunachopigania. Tumeongozwa na watu wa hovyo miaka 63. Tunazungumza kuhusu matundu ya choo kwenye nchi ya adhabu, kwenye nchi ambayo ina dhahabu namba 3 duniani, nchi pekee yenye Tanzanite, nchi yenye makaa ya mawe. Watu wetu wanalala njaa, umaskini wa kutengeneza, watoto wanaenda shuleni peku. Wazungu wanafundisha watoto wao namna ya kuchimba Tanzanite na dhahabu yetu. Sisi watoto wetu wanafundishwa shuleni panzi na miguu mikavu, ujinga mtupu, elimu takataka. Lazima tubadilishe nchi, tutabadilisha kila kitu. Anaitwa nani kwanza? Anaitwa nani? Hawa ni city warmers, city wapasha viti, yani unapokikaa kiti kinakuwa na joto. Ndio hawa sasa na kupiga makofi. Lakini pale ikiwa inatungwa sheria wakati ule, usikie mpira unapelekwa kwa Lissu. Mheshimiwa Lissu, Heche, wale wote wenye kielele wale huwa wanajificha wakati huo. Sababu hapo ni Kiingereza, ukilete kwa Kiswahili uchambue, alafu uweke hoja yako. Hizi za kawaida hizi za kupiga kelele, tuna barabara hiyo, kila fara anaweza kupiga kelele. Sheria sasa. Kazi namba 1 ya mbunge, legislation. Ndio maana inaitwa legislature. Hapo atasimama speaker. Walio move schedules of amendment. Heche na schedules 10, Mnyika na 15, Lissu 20. Hapo ni Chadema tu, mpira unaenda hapa hapa hapa. Sasa hivi ni makofi, uongo kweli? Sheria inapitishwa kwa masaa mawili. Sisi ndio tulikuwa bungeni, bunge linaweza kwenda mpaka usiku, limesimama hivi kwa sababu watu vichwa vinaungua pale. Tubadilishe nchi. Tuko kwenye matatizo sio kwa sababu Mwenyezi Mungu alitaka tuwe kwenye matatizo. Tuko kwenye matatizo kwa sababu ya uongozi. Mwenyezi Mungu anatupenda, ndio maana akatuweka kwenye nchi nzuri. Tumekuja na fomu zinaitwa petition. Petition ni Kizungu, kwa Kiswahili inaitwa madai. Tunataka saini milioni 15 za Watanzania wanaopinga wizi wa uchaguzi. Tuzipeleke kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwamba Watanzania hawa hapa hawataki wizi wa uchaguzi na wanataka tubadilishe sheria ndio kwanza tuingie kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kila mtu andika jina lako, saini yako na namba ya simu, tutazipeleka kule kama ushahidi ili Kuchagua eti huyu ni askari au nini, kwanza hawataziona. Sawa sawa, ndugu zangu. Lissu aliyepigwa risasi 16 amesimama leo, amepewa kesi ya uhaini. Lissu ni mhaini? Lissu ni mhaini? Amekosa. Lissu angekuwa binafsi, angebaki kule Ulaya, anaweza kukaa vizuri na watoto wake na familia yake, na asirudi hapa. Sisi wengine tukitaka kuwa chawa, tukitaka kujipendekeza, kesho tutakuwa serikalini. Yaani mimi nikishuka hapa nikamwambia mama, nataka kujiunga na wewe, wewe umeletwa na Mungu, niamue tu niwe chawa, tapewa jimbo na kesho yake nitakuwa waziri. Haki ya Mungu nawaambia, haki ya Mungu. Hao watu wanaoichukia Chadema, mimi nikisema nahama Chadema ili wanipe chochote nitakachotaka watanipa, lakini tumekataa kwa sababu yenu. Tupieni moyo, tuungeni mkono, tuombeeni. Tunatembea kwenye hatari. Tumekubali wakati wowote watoto wetu wawe yatima, kwa sababu kushindana na watu hawa ni sawa na kumnyang'anya simba, ni sawa na kuondoa nyama kwenye mdomo wa simba. Tunashindana na makaburu, watu weusi wenzetu ambao wamejigeuza kuwa wabaya kama wazungu. Leo watu wanatekwa na mahoteli, binadamu, binadamu. Alafu hata maaskofu wanaongea, kanisa linafungwa, eti linafanya siasa. Utekaji ni siasa, utekaji ni dhambi. Kwani kazi ya kanisa ni nini? Si ni kukemea dhambi? Kuua watu sio dhambi, kuteka watu sio dhambi. Mtu mmoja, mtu mmoja, binadamu mmoja, thamani yake hailingani na kitu chochote. Hakuna kitu kinalingana na thamani ya binadamu duniani. Ukiona gari ukaiona ina thamani, gari imeumbwa kwa ajili ya binadamu ili irahisishe maisha yako, sio wewe kwa ajili ya gari. Nyumba ikijengwa, inajengwa kwa ajili ya binadamu ili ikupe joto, ili usipate baridi, ili usinyeshewe. Mvua imejengwa, kile unachokiona duniani kimeletwa ili kufanya maisha ya binadamu yawe rahisi, sio maisha ya hivyo vitu yawe rahisi. Binadamu mmoja ndiye aliyevumbua gari, binadamu mmoja ndiye alivumbua ndege. Unajuaje kama Mdude Nyagali wa Chadema aliyetekwa angeweza kuzaa mtoto akavumbua dawa ya kansa na ikaokoa dunia? Unajuaje?